Kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku, watu wanapitia mambo mengi sana. Wapo wanaopitia mambo magumu kama vile magonjwa, ajali na vitu vingine ikiwemo vifo na upweke wa kupoteza watu wanaowapenda. Hali inayopelekea watu kushinda ndani wakati mwingine kwa zaidi ya mwezi, miaka bila kutoka nje na hata kuliona jua. Ayo TV na millardayo.com imefunga safari kwa zaidi ya kilomita 30 kutokea feri mpaka mtaa wa Shirikisho, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ambapo imeenda kumtembelea mtoto Baraka Mohamed bin Said ambaye ana miaka 17 na ni mlemavu wa miguu anaishi maisha magumu ya kulelewa na mama ambaye anafanya kazi ndogo ndogo za kugonga mawe na kibarua wakulima ili tu aweze kupata fedha kwa ajili ya kumwezesha kuishi yeye pamoja na familia yake. Baraka ameiambia Ayo TV na millardayo.com ya kwamba kwa sasa ana shida ya kuwa na kidonda ambacho hakiponi tangu alipoungua moto mguuni miaka 5 iliyopita, na licha ya kujaribu kwenda hospitali ya serikali mtaani hapo bado hajafanikiwa kupona.
Kwa jina naitwa Baraka Mohamed Saidi. Nasumbuliwa na mguu nilikuwa na matatizo, nilikuwa nakata mkaa, baada ya kukata mkaa nikaungua moto. Baada ya kuungua moto nikakaa nao, nikawa naenda mahospitalini humo. Baada ya kwenda mahospitalini nimetibiwa, umekauka pembeni tu kidonda cha katikati, kabakia kidonda katikati hapo chini. Hiko ndo kikawa kinanisumbua mpaka nikawa naenda tena mahospitalini, nimeenda mwishoni madaktari wakachoka, wakawa wananiambia niende mahospitali makubwa nikapime kisukari. Sasa baada ya kupima kisukari nikaangalia hela yenyewe sina, nikaja nikaelezea hapa nyumbani, katoka kaa hapa na nyumbani kwenyewe hapa hali yenyewe ndo kama hivi. Nikakaa baba yenyewe nikimwangalia naye hali yenyewe naye sio. Kwa hiyo nikakaa tu hapa, nimekaa sasa hivi naona mguu tena unanichachia, ndio maana naamua kwenda kutembea, natembea tembea humu napita naomba msaada ili mnisaidie.
Vipimo vyako labda waligundua kitu gani?
Waliniambia kwamba sisi kidonda hiki tumetibia sana kuchoka, kwa sababu nimetumia sindano, dawa, akanaona kikauki tu, ndo akaniambia hiki kidonda peleka kwenye mahospitali makubwa akacheki, labda una kisukari ukapime kisukari, na inaweza kukawa nacho ndo kinachokusumbua.
Na iko kisukari bado haujapima?
Bado sijapima.
Na hospitali gani labda ndio ulianza kwenda kupata matibabu?
Kuna hospitali moja hapo kati hapo ya Gongo.
Ya private au serikali?
Ya
Ni hospitali binafsi
Ya binafsi au ya serikali?
ile ya serikali.
Ya serikali.
Nimezaliwa na ulemavu wa miguu yote miwili, yani miguu imekufa ganzi moto.
wa mguu mmoja.
Na ndio maana hata nilipoungua moto chini sikusikia maumivu.
Miguu imekufa ganzi kwa maana ukitembea huhisi kama unakanyaga ardhi.
Na kuhisi na kanyaga ardhi nahisi, ila kwa mfano kama nikanyaga kitu cha moto sisikii maumivu yote chini.
Kwa maana hata ulipokanyaga moto ukuhisi kama umekanyaga moto.
Sijasikia kama nimekanyaga moto tu, nashtukia lenge, naangalia chini huko naona tu maji yanamwagika, kuangalia chini nakuta lenge lenge linamwaga maji.
Kwa hiyo hata shule hukuweza kwenda, baba na mama hawakuweza kukupeleka, sio?
Kwa shule sikuweza kwenda.
Kwa jina naitwa Consolata George Thomas. Sikujielewa. Ni mkazi wa Shirikisho. Nilimzaa mwanangu Baraka, alizaliwa na ulemavu na matatizo. Nilihangaika nao sana kumpeleka hospitali ya CCBRC Msasani hapo. Nilihangaika nao mpaka alipofika miaka 10, kwa kweli sikuweza kwenda naye kutokana pale gharama ilizidi. Na mtu mwenyewe alikuwa ashakuwa mkubwa tena kumbeba nikawa siwezi. Ikabidi tu nikae naye tu hapa, nikawa nampeleka Kigamboni kwenye mazoezi hapo narudi naye. Alipofikia miaka 10, 12, basi nikawa simwezi kumbeba, nikamwacha tu hapa, akawa anakaa mwenyewe anahangaika hangaika na shughuli zake. Kwa kweli sikuwahi hata kumpeleka shuleni. Ila alipata na tatizo la kuungua moto. Mwakanyesha sawa. Kidonda chake aliungua moto kwenye kidonda hapo, ana miaka kama 4 au 5 sasa hivi. Kaona tu lengelenge hapo limetoka kwenye mguu, nimeungua moto. Kutokana huku alikopo chini hajisikii maumivu wala nini. Basi tukawa nampeleka kule hospitali hapo Gomvu hapo, anatibia tibia hapo, anamchoma sindano, kinakauka pembeni, kinabakia katikati, anaendelea tu na shughuli zake. Lakini sasa hivi karibia mwezi huu mguu umechacha, umevimba.
Na huo mguu pembeni anatoka malengelenge, anapasuka tu yenyewe. Kwa hiyo tulivyompeleka kule Gombo akanambia huyu inabidi mumpeleke tu kwenye hospitali kubwa akachekiwa labda ana kisukari kinamsumbua. Sasa kutokana na mtu wenyewe hawezi kutembea na mguu umevimba, kutokana na hali yangu mwenyewe jinsi nilivyo, sikuweza kwa kweli kumbeba kumpeleka hospitali, hela sina, ndio yupo tu hapa nyumbani.
Hali ngumu ya maisha nyumbani kwao imefanya washindwe kumpeleka hospitali kubwa kama matakwa ya madaktari yalivyoagiza ili kuweza kwenda kuangalia nini zaidi kinamsumbua. Maisha ya nyumba wanaoishi si mazuri, hali inayopelekea Baraka kuomba msaada wa matibabu na kusaidiwa sehemu ya kuishi, kwani kwa sasa wanaishi kwenye banda la mabati ambalo kwa hali ya mvua ya jiji la Dar es Salaam, basi kwa hakika mvua zikiwa zinanyesha wanaloa, na hata kukiwa na jua napo ni changamoto sana.
Unahitaji Watanzania wakusaidie. Kubwa sana unachotaka kusaidia Watanzania ni nini?
Kwanza nilikuwa naomba tu mguu tukacheki kisukari. Nilikuwa naomba kama kuna misaada mingine tena hata nyumba mnijengee, kwa sababu nyumba yenyewe hii sio. Kuna nyumba mara kwanza hapo tumekaa nayo imetubomokea, tukahamia kwa jirani, tukarudi ndo tukaja kuchomeka hii hapa juu bati chini bati, na yenyewe nayo hii sio. Kwa nilikuwa naomba msaada mtujengee hata nyumba angalau hata ya tofali iweze kutusaidia.
Baba na mama wanafanya kazi gani?
Baba na mama hawafanyi kazi yoyote, yupo tu.
Mnaishije sasa kwenye mahitaji ya msingi kama chakula, maradhi na masuala mengine muhimu ya binadamu?
Kula tunakula hivyo hivyo, tukipata tunakula, ila baba na mama hawapo, wametengana muda tu.
Yaani ombi langu kubwa kwa viongozi, nilikuwa naomba wanisaidie tu msaada wa kumtibia mwanangu, na misaada mingine, manake hali yangu naijua mwenyewe. Pia Baba Magufuli namuomba naye anisaidie misaada kama anavyosaidia wenzangu na Watanzania wote watakapolisikia ombi hili, naomba anisaidie, bila kumsahau Baba Makonda naye alisikilie swala langu, manake hali yangu ngumu sana. Babake tulishatengana muda mrefu sana, namlea mwenyewe tu huyo.
Na wala hakuna mawasiliano yoyote baina yenu.
Hamna.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wote wako hapa? Unawahudumiaje na una kazi yoyote?
Nahudumia mwenyewe, nafanya tu biashara vidogo vidogo, nikipata hela ya kula basi nahudumia.
Biashara gani ndogo ndogo unazozifanya?
Kulima vibarua, nalima mwenyewe vibarua kama hivi mwezi uliopita nilikuwa nagonga gonga mawe kule, lakini kutokana na mwanangu tatizo lilivyozidi hili sijaenda maweni kugonga mawe.
Kwa mfano ukiumwa, familia inahudumia nani?
Kwa mfano nikiumwa. Ile kusema kweli nashukuru Mungu bado.
Kwa yule ambaye ataguswa na Baraka na matatizo ambayo yuko nayo pamoja na familia yake, anaweza kumsaidia kupitia mawasiliano ya 0713770324, lakini pia 0688984695. Makala hii imeandaliwa na Cosmas Muririe. Unaweza kumfuata kwenye Instagram, anatumia cosmas_muririe. Na kusoma kwako nami Bakari Chijumba, niko Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kunifollow kote kwa jina moja tu la Beka Love TZ.